Hatimaye Zuchu na yeye ametua katika mji wa Qatar, sehemu ambayo Diamond Platnumz na familia yake akiwemo mama yake mzazi, dada yake Esma Platnumz na wengine akina Baba Levo, Mbosso na kadhalika wapo katika mji huo kwa ajili ya kushuhudia mchuano huu wa kombe la dunia. Zuchu unafahamu location yake ilikuwa inasoma nchini Marekani takribani kwa wiki nzima alipoalikwa kwenye show kule, lakini baadaye pale kwenye zile tuzo za Afrima alialikwa pia kutumbuiza, lakini pia akaibuka kuwa mshindi katika kipengele kile cha Best Female Artist, yani kwamba mwimbaji bora wa kike Afrika Mashariki. Unaelewa, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, na wengi sana walijiuliza kwamba hivi Diamond Platnumz amewezaje kwenda huko Qatar ikiwa Zuchu yuko Marekani, na wengi wakasema hawa huwa wanafatana, hawawezaji kukaa muda mrefu kweli bila ya kuonana, kwa sababu ile kuna ile kumisiana na kadhalika. Unafahamu kuna kipindi Diamond alienda zake huko Paris akachelewa kweli kurudi, Zuchu akaona hao usintanie wewe, na yeye akakwea pipa akaenda Paris, na yote ambayo aliendelea kule, hakika kuna watu wengine hawakuwa wakiamini kama watu wapo kwenye mahusiano, lakini kupitia zile video Zuchu na Diamond wakiwa sehemu kadha wa kadha kimahaba, wakienda kununuliana miwani na kadhalika, ni ziliibua tena story nyingine, na wale ambao hawakuwa wakiamini kwa kipindi kile wakaaminishwa ama wakaamini kwa staili ile. Leo hii Zuchu anaonekana pia huko Qatar. Of course huu ni usiku wa jana. Zuchu kupitia kwenye page yake ya Instagram aliweza kushare posti mbalimbali. Of course aliweza kushare hii hapa Qatar Airways Business ya Lounge Doha, amaanisha kwamba alikuwa maeneo ya huko Qatar. Sasa mtu ukiona tu Qatar alafu unaona kabisa Zuchu alikuwa zake kule Marekani, Qatar amefikaje fikaje. Wengi mafikirio yao wakadhani kwamba Zuchu amemfuata Diamond Platnumz, kumbe sio. Je, wajua Zuchu alienda kufanya nini Qatar wewe? Na je, reaction yake ilikuwaje mara tu baada ya Zuchu kumuona Diamond Platnumz? Unafahamu katika miji mingine bana uruhusiwi kukumbatiana kumbatiana ovyo ovyo, kama ambavyo wengi walikuwa wanamwambia Mama Dangote, unasafiri na Uncle Shamte, mmebeba cheti cha ndoa nyie, kwa maana kwamba katika nchi hiyo usipoonyesha cheti cha ndoa basi hauruhusiwi kulala na mtu yoyote yule. Yaani ni kwamba utalala na yule mtu ambaye una ndoa naye halali kabisa. Na hata hapo pia watu mara baada ya kumuona Zuchu wakaanza kuongea maneno maneno na kusema nyie mna cheti cha ndoa. Mnaishia tu kutazamana kwa sababu hamwezi kufanya chochote, nchi ya watu hiyo ina sheria zake kali. Na hata Uncle Shamte maskini ya Mungu hakwenda, aliweza tu kuwasindikiza. Mara nyingi Uncle Shamte akiona kwamba familia nzima imeondoka, yeye huwa anabaki kwa ajili ya kulinda nyumba, si ndio kukaa na wajukuu, kwa sababu nafahamu Esma Platnumz amewacha watoto wake wote. Yes, ila Uncle Shamte yeye ameweza kubaki na familia. Kwa hiyo Mama Dangote ameenda yeye kama yeye, mtoto wake pamoja, yani na watoto zake wote wawili. Zuchu ameenda kufanya nini huko Qatar, na je ataweza kuonyesha mahaba na Diamond Platnumz katika nchi hiyo? Lakini kwa taarifa tu za chini chini tunajuzwa kwamba mara baada ya kufika pale Diamond alipokea tuzo ambayo Zuchu aliipewa ama aliipata kule Marekani of course, ambapo ni tuzo ile ya Afrima. Ni tuzo ile ya Afrima. Unafahamu tangu aweze kupata tuzo hakurejea Tanzania. Hakurejea Tanzania, na hapo Baba Levo anaonekana akimpongeza Zuchu, Diamond Platnumz akishika ile tuzo, lakini unaona kama ni watu ambao yani hawako huru, tofauti na sehemu nyingine wakikutana na kumbatiana unafanya, lakini unaona kabisa yani hawako huru. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Zuchu, yes, Zuchu ametua akitoka Marekani, lakini tulichojuzwa ni kwamba si kwamba Zuchu amemfuata Diamond, hapana, ila tunafahamu kwenye hali ya mawasiliano kwamba mimi natoka huko sasa hivi nakuja na sehemu nyingine, ili uweze kufika unapopataka ni lazima uungeunge ndege. Kwa hiyo alitoka nchini Marekani akatua hapo Katari kwa lengo la kuunga ndege ya Tanzania. Kwa katika harakati za kutua hapo ile kusubiri usafiri mwingine ndo akaweza kukutana na hiyo timu yake. Kwa vyote vile asingeweza kuondoka katika nchi ambayo wenzake wapo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba lengo ilikuwa ni kuunga ndege ya Tanzania. Kwa hiyo Zuchu si kwamba atakaa hapo Katari, yeye atarudi zake Tanzania. Kwa wale ambao mlikuwa mnafikiria kwamba Zuchu kweli hawezi kukaa bila Diamond Platnumz. Lakini baada ya kutua hapo Katari, Zuchu amekutana na bosi wake Diamond Platnumz pamoja na timu yake akiwemo Baba Levo na kuzipokea hizo Hizo tuzo na kadhalika. Sasa comment nyingi sana, watu wakawa wanasema jamani, wamepigwa mawe, maana hawawezi wakaingia hoteli moja kama huna cheti cha ndoa. Kwa ni kama walikuwa wanamcheka hivi Zuchu na Diamond kwamba hapo walipo, yani si kwamba wameenda kama walivyoenda kule wapi ni Mbeya, kasemekana kwamba wamelala hoteli moja ama sehemu nyingine ambao wanaweza wakaenda wakakaa pamoja, huku hapana, ama Morogoro ama wapi kule walipoenda hiyo nchi hapana, mnalala chumba kimoja endapo mna cheti cha ndoa. Kwa watu wakawa wanawatania tania hapo, mwingine akaandika huko hakuna, alafu dash dash dash, mtu mzima hapo atakuwa ameelewa hapo. Kwa wewe ambaye ulikuwa ukijiuliza kwamba Zuchu amefuata nini huko Katari, je, amefuata Diamond Platnumz ama nini? Hapana, Zuchu amepita zake tu, alikuwa ni anapita zake kwa ajili ya kuunganisha ndege ya Tanzania, kwa kuwa ni nchi ambayo bosi wake yupo na marafiki zake wengine wapo, basi akaona ni vema aweze kuwa sabahi then aweze kurejea. Lakini ni kama uhuru fulani hivi hawana, yani mara baada ya kukutana, si wale ambao tumewazoea. Yani unaona kabisa kama wanaogopana, maona ndo sheria tena za nchi ndio zimewapana. Wengi sana pia walikuwa wakisubiri Diamond Platnumz na Zuchu waweze kukutana, kwa sababu nafahamu Diamond hakumpatia Zuchu zawadi ya birthday. Ni kipindi ambacho Zuchu alikuwa zake huko nchini Marekani, aliweza tu kumuishi, lakini Zuchu hakuwa Bongo. Kwa hiyo hata party hatujaona, ma surprise hatujaona. Unajua mtu ukiwa na birthday alafu uko nchi nyingine mambo yanakuwa ni shagala bagara, na ndivyo ilivyo hata kwa Diamond Platnumz. Miaka hii miwili mfululizo birthday yake inamwangukia akiwa katika nchi za watu, sio katika nchi yake. Kwa hiyo hata zile party unajua ukiwa katika nchi ya ugeni kuzifanya, na kwa sababu watu wako wengi hawapo kule. Lakini alivyorejea tukaona kina Queen Darleen amempatia zawadi nini, lakini yeye mwenyewe Diamond Platnumz akiwa kule akaona okay, sipo huku, mama yangu hawezi kunipa kitu, la mimi naweza nikampatia kitu mama yangu. Si kila birthday lazima mimi nizawadiwe, ila kuna birthday ambazo mimi napaswa kumpatia zawadi yule mtu ambaye amesababisha mpaka leo hii mimi niitwe Diamond, ama amesababisha mpaka leo hii mimi niitwe Maria. Unaona? Kwa hiyo iko hivyo, kwa Diamond alifanya kitu hivyo. Kwa hiyo watu wakaamini kabisa kwamba hata la Zuchu haliwezi kupita, ukizingatia tayari ameshaweka wazi kila kitu. Kwa hilo ni jambo ambalo pia linasubiriwa kwa hamu hivi sasa. Ngoja tukae tusubiri Diamond atakaporejea Tanzania, atakapokutana na Zuchu. Naamini kule Qatar hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu Zuchu pale amekuja tu mara moja, unamuona bado ana mabegi mabegi. Yani ni kwamba si kwamba ameenda pale kwa ajili ya na yeye kushuhudia mechi, hapana. Yeye amepita tu kwa ajili ya kuunga ndege kurejea Tanzania pamoja na timu yake. Dondosha komenti yako hapo. Aha, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe na kutana notification bell. Mary Joseph nikutakia wakati.